Sasa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou kwa mara nyingine umeibua mjadala wa kuhongwa kwa wapiga kura humu nchini baada ya serikali kutuhumiwa na wapinzani kwa kuwahonga wakazi wa Ol Kalou kwa miradi ya Lala Salama na mapochopocho mengine. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa inasema kuwa sio kila anachopewa mpiga kura ni kinyume cha sheria. Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanahoji kuwa sheria za taifa kuhusu uchaguzi hazijalegezwa kikamilifu. Haya, hili limekuwa ni kizingiti kikubwa kupigana na visa vya uhongaji wa wapiga kura. Julius Juma sasa anaikamilisha taarifa hii.
Tuoka gũkũ na tũtirĩ mũndũ tũkũru.
Mjadala kuhusu nini haswa kinaweza kutajwa kuwa hongo kwa wapiga kura umeibuka tena kufuatia uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, wapinzani wakituhumu serikali. Kamishna wa IEBC Anne Nderitu hata hivyo ameitetea hatua ya wakazi wa Ol Kalou kufaidi mapochopocho kochokocha serikali, akisema kuwa sio kila apewacho mpiga kura kinakiuka sheria za uchaguzi. Sheria ya uchaguzi inaharamisha kuhongwa kwa wapiga kura, lakini kuthibitisha kuwa zawadi zinazotolewa wakati wa kampeni ziliamua mkondo wa uchaguzi ndio ngoma.
You might bribe, but the standard must show that indeed what you carried out, the political activities that happened, led to a particular candidate being appointed out of voter bribe. So that act must sway. You must demonstrate that it has swayed the voter to carry out a particular or to vote in a particular pattern. So it has been left to the court. It's not clear. That's where the loophole is.
Aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya zamani ya uchaguzi ECK Gabriel Mukele anasema kuwa ijapokuwa sheria ya uchaguzi imeishi kufanyiwa mageuzi kila mara, vigezo vimesalia kuwa vile vile. Hongo ni kucheza ngware.
Common sense would say that if the government comes with mattresses and says, "I have bought mattresses so that you support so and so," that is an offense. It's an election offense.
IEBC imekiri kukumbwa na changamoto za kuainisha kuwa zawadi zinazotolewa wakati wa kampeni na upigaji kura ni hongo au la. Kamishna Anne Nderitu akidokeza kuwa tayari wamependekeza mabadiliko katika sheria ya uchaguzi.
Tuoka gũkũ na tũtirĩ mũndũ tũkũru.
Iwe pipi, peremende au halua, vyote vimetamba Ol Kalou na kuibua madai ya kuhongwa kwa wapiga kura. Ila Kamishna Anne Nderitu anasema kuwa siye kila unayemwona na kanzu jeupe ni daktari, wengine ni wauza nyama. Julius Juma, NTV.